Rafiki, ulikuwa na jambo gani ambalo Mungu amekutendea?
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nataka nizungumze tu mambo mawili. La kwanza linahusiana na mwezi wa pili kwenye mkutano kule Mwanza.
Karibu.
Mimi naishi hapa Dar es Salaam, lakini kutokana na shida nilizokuwa nazo ilinibidi nisafiri niende Arusha. Lakini kabla sijaenda Arusha nikasema ngoja niangalie kwanza wiki hii sijaangalia kwenye, ndio huwa nafuatilia kwenye YouTube.
Sawa.
Ngoja nifuatilie. Nilipofuatilia nikaona askofu ana mkutano kule Mwanza.
Ndio.
Kwa hiyo ikanibidi sasa siku zilikuwa zimeisha, yani ni kama kesho kutwa. Ikabidi nichukue nisafiri mchana huo, nikaenda hapo Kimara Baruti, nikasubiria gari ya kwenda Mwanza. Bahati nzuri nikakuta kuna bwana mmoja ametoka kununua gari anaenda Mwanza.
Sawa.
Nikapanda hiyo gari tukasafiri usiku mzima. Nikafika Mwanza pale saa 4. Nikatafuta pale kwa yule mchungaji, nikaenda nikamuona. Nilipopona kanisani pale nikarudi lodge.
Sawa.
Sasa nilipokuwa nimeenda lodge pale, ule usiku wa kuamkia semeni inaanza, ndio nikaanza kuona maajabu. Nikaanza kuona kila njia ninayoenda naanza kuokota dhahabu.
Ndio.
Naokota dhahabu, naokota dhahabu. Kwani uchumi ulikuwa ni mgumu sana. Njia zote zilikuwa zimefunga.
Zilikuwa zimefunga.
Ilikuwa haiwezekani hata kidogo.
Oh.
Nikaanza kuokota dhahabu, nikaanza kuokota dhahabu. Basi tulipoanza ile semina, kuna kitu ambacho Mungu nilikuwa nimemwambia mimi tangu nimetoka huko nilikokuwa nimetoka.
Ndio. Ndio.
Nataka Mungu basi nataka ujithibitishe yale mambo ulioniambiaga, kwa sababu mtumishi nimeonana naye kama miaka 5 iliyopita katika ulimwengu wa roho. Mungu aliniambia jifunze kwa huyu. Sio wa dini yangu wala sio la dhehebu yangu. Katika harakati zangu tu Mungu alisema jifunze kwa huyu. Na sikuwahi kumuona, ila Mungu alinikutanisha naye. Basi nikawa na vile ambavyo watu unaona wanaenda wanabarikiwa, na mimi nikawa nimepanga mstari naenda kubarikiwa kama wale watu wengine ambavyo wanabarikiwa.
Sawa sawa.
Ile nimefika karibia hatua chache tu nimfikie askofu, akatokea mtu ameshika mkongojo pembeni akasema, wewe hapana, njia yako sio kama ya hao. Wewe nikaelewa anamaanisha nini.
Ndio.
Ili maana yake ni mimi kwanza nitafute Mungu ndo nifike vile viwango ama ile sehemu ambayo nataka nifike. Na nikafanya hiyo kwa miaka mingi kidogo. Sasa ndo ikawa imefikia hitimisho ili niweze kuonana naye. Na kama unakumbuka mimi ndo nilikuwa nimekaa kama pale, ukaita kijana mmoja ukasema, wewe kijana mwenye kitambi kama cha kwangu, njoo mwambie hapa mami, mami nakupenda. Kama unakumbuka hiyo kitu.
Ndio ilikuwa wewe. Ilikuwa Mwanza.
Nilikuwa ni mimi Mwanza.
Jamaa yule vipi bwana wewe jamaa. Nilimwambia hebu nilikuwa nafundisha, ambia juu ya upendo, ambia hebu njoo mwambie mke wangu na mimi nakupenda. Mwambie, akaanza kusita, nikamwambia unaona? Endelea bwana.
Baada ya pale, moja kati ya jambo lingine ambalo lilikuwa linasumbua sana lilikuwa ni kuingia kwenye ndoa. Sasa mtumishi akasema hivi, wote ambao wanazuiliwa kuingia kwenye ndoa hapa na waombee watakwenda kuoa kwa mali ndogo sana na mambo yatakuwa ni marahisi. Kweli zikapita kama miezi miwili hivi, nilikuwa sina hata 100. Nikisema sina hata 100, sina hata 100 kweli.
Lakini umeshaokota dhahabu huko.
Yes, kule nimeshaokota dhahabu.
Twende. Twende.
Basi kuna sehemu waga nafanya huduma
Ndio.
kule ambako natakiwa twende tukapeleke hizo mali, wameshajiandaa na watu wametoka mikoani. Mimi sina hata 100, naenda kwa imani tu. Huo nikisema Mungu yale yale maombi uliyosemaga kule mimi ndo hayo hayo nasafiria.
Sawa.
Basi wale ndugu, yes, wale ndugu nao fanyaga huduma pale wakanichangia nauli.
Kwa hiyo ulifanikiwa.
Sina hata 100, naenda hivyo hivyo na watu wametoka mikoani, kwa itakuwaje mimi sijui. Cha kikubwa tu kufupisha habari, ile jambo likafanikiwa na mali imeshatolewa kamili, ni nyingi kidogo, lakini Mungu akanisaidia nikaipata, na nikapata na kazi kubwa kabisa yenye heshima kabisa.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Na inayohusiana na semina hii sasa, hizi siku, wiki iliyopita ilikuwa ni wiki yenye vita sana sana, ilikuwa ni vita ya kuniondoa katika duniani, na ni mizimu hiyo hiyo ambayo inanisumbua sana. Sasa nikaa nasema basi Mungu nitafutie basi hata mtumishi tena ambaye yuko Dar es Salaam hapa ambaye atanisaidia kwa hii kitu. Sio kwamba watumishi hawapo, sio kwamba watumishi wapo, lakini mimi naelewa.
Haya, malizia.
Basi ndo babangu akaniambia yule mtumishi wako anakuja Dar es Salaam, na mimi nilitaka niende Arusha, yani Jumapili leo ningekuwa Arusha. Akaniambia yule mtumishi wako anakuja Dar es Salaam, na mimi nikaona sio vizuri, nikawachukua na dada zangu wawili nimekuja nao hapa, nao nimeona wakifunguliwa kwenye huo mkutano.
Dada wawili. Ngoja Bwana, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Na kila mtu ambaye ilikuwa uchumi wake ni mgumu gumu, kama ndugu yule ambaye aliota ndoto hizo, kutoka hapo unaona mabadiliko kwenye ulimwengu wa damu na nyama, na imekuwa na kwako katika jina la Yesu.